Pole mami, pole. Jikaze tu, it is well. Jikaze tu, pole sana. Yeah, tunajua ni uchungu but jikaze tu mami.
Hii shamba ukiiongelelea tena ama uifuatilie tena, nitawapanga one by one, nipitange juu yenu mkiwa hapo kwa mchanga.
What?
Alirudia mara mbili.
Wow.
Nyoka ilitoka from nowhere.
Yes.
From nowhere. Akiwa tu kwa boma. Ikamuuma hii mpupa, hii kampupa ya hapa na ikadisappear. Hapo hapo najua yeye ndiye alikuwa na mama yangu hapo nyumbani. Hapo hapo hakumaliza hata 5 minutes. Akatoa nguo. Alitoa nguo. Mtu amekuja akiwa sawa zote mbele ya mamake. Na hivyo hivyo ndio wazimu ilianza.
What? So hiyo nyoka ilikuwa ya kumweka wazimu.
Hapo ilikuwa ya kumweka wazimu.
Alitumiwa. Na ikamuuma life life.
Alitumiwa. Life life. Juu mamangu ananiambianga ilikuwa ya red.
What?
Na ikadisappear.
Na yeye akakuwa wazimu.
Hapo hapo akatoa nguo zote mbele ya mamake, akakuwa wazimu mpaka wa leo hii.
Jesus Christ.
Alimwambia tu nasikia kichwa inaniuma. Hivyo tu. Tukiamkia kesho yake ametoa nguo.
Amekuwa wazimu.
Amekuwa wazimu.
Huyo ni wa pili.
Huyo ni wa pili. Sasa kwa soko yetu, brother zangu ndio natambulika wenda wazimu na waachanangi.
Wow.
Na brother yangu hakufika kwa boma kama yake ijaachilia.
Akakuwa pia wazimu.
Wazimu. Na nile wazimu wanatoa nguo mbele ya mama yao.
Huyo ni watatu. Jesus. So huyu tajiri ndiye anafanya hizi vitu zote.
Sasa unajua ni huu tajiri. Ukishuka tu kwa stage hivi, wao ndio walikuwa wa kwanza kuwaona. Ni kama aliwatupia ile pepo ya waachani, wanashinda wote watatu. Anakaa tu akiwa kwa nyumba hivi. Hii mlango kama iko wazi. Ndio hiyo kwa nyumba, lakini haitamuuma. Inakuja tu isimamishe kichwa imwangalie, idisappear, iende.
Nyoka.
Nyoka. Vile alikuja akaolewa na ule mtoto, ule step dad akaribu kale katoto kakiwa 13 years, akakapea HIV na akakapea mimba.
Kai. Wow.
6 months mtoto akapass akiwa kwa tumbo.
Wow.
Huyo ni wa pili. Ameenda. Kupata mwingine akafika 38 weeks akakufa akiwa kwa tumbo pia.
Huyo ni watatu.
Huyo ni watatu.
Wanakufia kwa tumbo.
Yeah.
Wow.
Akikuona mwenye anakujua ukiwa hivi, nakuuliza Naomi, unazaanga watoto wa nini ukijua unazaanga wakikufa? Unaona, mimi hiyo swali uniuma. Huu mtu anatumanga vitu wakufia kwa tumbo, nikienda kujifungua nikufe pia mimi. Juu mimi ndio nimebaki. Nafuatilia.
So ni kama sacrifice huwa anatoa watoto wako.
Yeah. Yeah.
Welcome back KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video we upload here. And today in our show we have this amazing guest who is ready to share a shocking story with you. And I believe you're going to learn from her story. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual things, where we discuss spiritual world. We take you from this normal world, we take you there through stories and testimonies. And today, show or stories, one of those stories ambayo after listening or after watching, now you are going to understand why do people say life is spiritual. But before that, kama uko pale nje na ungependa kutravel out of the country, haimaanishi ni which country yenye uko, maybe uko Somali, Tanzania, hapa Kenya. Kuna this sister ambaye ameishi huko nje, hizo nchi za Dubai, America, UK, Gulf, wapi, na ameona a lot of things. And this sister amekuja na kitabu ambaye ni The Jezebel at the Social Office. This book has a lot of dark secrets na hizo zingine za kawaida. Why amekuja na kitabu? Amekaa huko over 30 years na ameona mengi. Aliwekewa sumu, alirushwa kwa ghorofa, karibu auliwa, alinyang'anywa kila kitu na akarealize watu wengi huko wanahangaika bila kujua, na akakama hapo na kitabu. Hii kitabu naipata pale online pale Amazon. And this book ukinunua itakupa hiyo knowledge ama hizo vitu ambazo nakuambia.
Nakwambia kuna huko nje kuna watu wameenda kule, wengine wanalala kwa chini, wengine wanaomba chakula, wengine life, wengine walifungwa. Why? Waliingia kule na wakaanguka kwa mikono ama area ambao hafai, wakajipata kwa vitu ambazo hazifai. Na ndio maana anasema hataki wewe upotee. Wewe mwenye unataka kupanda ndege, haijalishi kwa country gani, upande ndege uende hizo nchi ambazo anaongelea kwa hiyo kitabu anze kusafa ama zenye aliishi. Hii kitabu itakusaidia sana. Hata kama uendi, nunua, upee mwenzako ama uelezee mwenzako anunue, ndio mtoto wake ama sister yake ama mwenzako asipande ndege aende angaike kule. Upate mtu anakaa huko 20 years, hujai muona, unasemanga, "Hey, alienda akafanikiwa wapi?" Wengine sio kufanikiwa, wengine wanalala kwa mitaro, wengine wanalala kwa bridges pale nje wakipewa chakula. So afadhali hata mwenye uko hapa. So buy this book, itakusaidia na utajipata ukienda kule hautapotea, na utakuwa careful, utapata hizo vitu hazikuhapeni, maana life is spiritual. Also, kama uko pale nje na ungependa kukua the best when it comes to IT, technical photography, videography, ama ungependa kuattend computer classes, KG Creative Media College, we offer those classes or those courses here huku kwa media yetu. You come, you learn with us, tutakupa certificate after 3 months. Also utatoka na experience na tuko registered, tuko along Thika Road. Tupigie simu utapata full information about us, na we promise you hauta regret kukuja huku kwetu. So good people, karibuni sana. Napo welcome my sister. Najua ako na story sad, but please kaa hapo, usilie sana, lia kidogo ili story umalizia, maana story yenyewe ni very sad. Hello sister, habari yako?
Hi, nzuri sana.
Karibu sana huku kwetu.
Asante.
Nimefurahia kuja kwako, na after mimi nimesikia story yako kidogo, nikaamua pia ukuje huku kwetu ukaweze kushare, na nimeshukuru sana kwa kukuja kwako.
Ni kweli.
Ninaelewa imekuwa safari ndefu. Umetoka wapi? Thika?
Nimetoka Thika.
E, imekuwa safari ndefu, maana naelewa hauko peke yako, na tunashukuru Mungu umefika.
Ni kweli.
So karibu. Ningependa kwanza uanze kwa majina, we ni nani? After pale tutaanza story yetu ya leo.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Mutheu Mwania kutoka Machakos County, but nakaa Thika. Yeah.
Okay, ninaelewa uko na story ndefu, na ningependa tuanze kutoka mwanzo hadi mwisho, maana our viewers wanangoja wasikie story yenyewe. So si tupe story yenyewe ilianza aje, mami?
Story yangu, mi ni mzaliwa wa Machakos County, place inaitwa Wamunyu. Kwetu tumezaliwa watoto tano wa mama mmoja, baba mmoja. Tukazaliwa vizuri, mi ni mtoto wa tatu kwa hao watoto tano. Wasichana wawili, vijana watatu. Tukalelewa vizuri, tukagrow, but shule sikuenda. Sio tu kuweza kusoma wote. Hakuna mwenye kwetu naweza sema amesoma.
Shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa babangu mzazi ni wale watu wa pombe, akikunywa pombe anawafuruga, anawachapa, inakuwa sasa mostly mara mingi ni ile mnalala msituni, hamkai kwa boma. Sasa mkimuona mna disappear juu ya kuchapwa, anaweza chemsha hata uji, awarushie, awachome.
Ish. Wa.
That why hatukusoma wote juu ya ile kutoroka tukiwa wadogo, kila mtu akaenda njia zake. Yeah. So after that mimi nilitoroka nyumbani nikiwa around 13, 14. Yes. Nikaajiriwa kazi ya boma, area karibu lakini si karibu sana. Kazi ya boma hiyo kupikia watu nini hivyo. Sasa after that ndio nikakuja Nairobi. Nikakuja kufanya kazi ya nyumba. Nilianza kujitafutia nikiwa mdogo sana. Sababu mimi pale nyumbani kila mtu akienda njia zake, hatukuwa tunaweza kuvumilia kuona ile mateso mamangu mzazi alikuwa anafanyiwa na babangu. Juu babangu angeshika mamangu amfunje mkono hivi kama kuni. Hivi vile unafunjanga kuni. Juu hata ukiangalia mamangu hii mkono moja hainuangi kitu mzito. Yeah. Hainuangi kitu mzito. Sasa hiyo sisi kuchapwa, kuona mama yetu vile anafanyiwa, saa ingine anatandikwa bila nguo na mnajua mko hapo ni watoto. Unaona hivyo sisi hatukuweza kuvumilia. Kila mtoto na njia zake, kila mtoto na njia zake. Mtoto wetu last born Akitoka akitoroka nyumbani alienda kama amechomwa na uji mwili yote.
Wa. Nani alimchoma?
Babangu alimfunga na kamba, akachemsha uji, akamumwagia.
Ish. Mm. Yes. What?
Yeah.
Na ni mtoto wake yeye?
Ni mtoto wake, mtoto wake.
Ai.
Sisi wote ni wake.
Wa. Mm. Okay.
Yeah.
Mhm. Pole. It is well. Mhm. Mm.
After that,
Mm.
kila mtoto kwenda njia zake.
Mm.
After that sisi kulala kwetu, hatukuwa na nyumba kama hii ati tunaweza lala.
Mm.
Sisi wenyewe tumelelewa tukilala kwa karatasi. Unaona kwa karatasi hii inajengwa hivi round hivi, tumelelewa tukilala hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo karatasi hiyo ndio tumekaa tukijua ndio nyumba yetu, ndio nini, ndio kila kitu hapo.
Okay. Mm. Okay.
After that ile mtoto, kila mtoto ameenda njia zake. Sasa unaona mamangu ndio amebaki pale.
Mm. Mm. Yes.
Na mimi sikuwa naweza kwenda that time kwenda kuona mamangu, sababu mimi kutoka kwa roho nilichukia babangu mpaka wa leo.
Mm. Mhm. Kwa zile vitu alikuwa anafanya.
Yeah, mpaka wa leo. Ni babangu mzazi but nilimchukia mpaka wa leo.
Mhm. Mm.
Kwa ile mateso ametutesa, kutesa mamangu.
Okay.
After that nikakuja nikakaa, nikagrow. Sasa nimefika hapa karibu tuseme 20, karibu 20 hivi.
Yes. Mm.
Nikasema wacha niende nikaone mamangu. Juu mamangu alistruggle na sisi, alikuwa anatutafutia matunda ya msitu.
Yeah. Mm. Mm.
Tunakula, akifukuzwa anaenda analala na sisi kwa msitu, anatafuta kuni anauzia mtu, anakula.
Mhm.
Sasa hiyo unakuta amefunjwa mkono, bado atavumilia tutafutie chenye tunakula.
Mm. Mm. Yes.
Sema wacha nikaone mamangu, mzazi ni mzazi.
Yes. Yes.
Vile nilirudi nyumbani, vile nilikuwa natarajia, si vile nilikuta. Nikakuta mambo ni different kabisa. Nikakuta mamangu akaniambia vile wewe ulitoroka wale wengine wakaenda, but after that kabla si tuende, first born wetu sister yangu alikuwa ameshatoka nyumbani akiwa mdogo.
Yes. Mhm.
Akiwa mdogo sana sana, sababu ya hiyo vita. Alikuwa ametoroka akiwa mdogo.
Yes. Mm.
Nikakuja vile nilirudi nyumbani nikakuta hao wengine pia walienda njia zake, kila njia zake. Vile nilifika nyumbani nikakuta, si ukiingia kwa boma, nikakuta shamba yetu imefensiwa.
Mm. Okay.
Yote imefensiwa, yani iko imefensiwa kabisa na seng'enge. Sasa mimi najua nikakaa chini na mathe, si anielezee deep kunaenda aje.
Mm. Yes. Yes.
Akanipea story yenye mpaka wa leo niliweka kidonda. Akaniambia hapa unatuona hapa, unaniona hapa, hii shamba yote ilichukuliwa,
Mm. What?
yote ilichukuliwa.
Yes.
Nikamuuliza, akaniambia kuna tajiri fulani, sitamtaja jina, but si wa huko, ametoka mbali, but alikujanga akanunua shamba area ingine akajenga hapo area, unaona.
Okay. Mm.
Ndio sasa alikuja, unajua babangu ni ule mrefu, ni ule asikiangi hata familia wazee wa kijiji nini.
Mm. Yes.
Akakuja akiwa mrefu, ile shamba yote akapeana na shilingi elfu mia ngapi? 200. Shilingi 200,000, zaidi ya eka 10 yote 200K.
What? 200K. 10,000 acre.
Yeah, zaidi zaidi.
Mm.
Hakutaka kujua ako na watoto watakaa wapi.
Wow. Mm.
Hakutaka kujua hii familia yake itaishi aje.
Mhm.
Na isitoshe hiyo siku tu alipeangwa hiyo pesa, hakumaliza siku 2. Hata sukari hakununua kwa nyumba, hakufanya nini, alikuja tu kuchapa mathe, kumwambia nitakufanya, nitakufanya, nitakufanya.
Yes.
Hakufanya. Mamangu ni wale wa kuvumilia, sababu kwao kwenye ametoka ni wale madugu zake ni wale wanaamini msichana akiolewa hufai kurudi kwa hiyo boma.
Yeah. Mm. Mm.
Ukiolewa, umeolewa.
Umeenda ukiendanga.
Umeenda ukiendanga. That why mama yangu hupitia mateso akivumilia.
Yes. Oh, haruhusiwi kurudi kwao.
Yeah.
Wa.
Alafu unaona ameoleka kwa ile boma ijajiweza, so hawamtambui kama ni mtoto wao.
Mm. Mm. Mm.
Vile hiyo sasa, vile alinielezea hivyo, Unajua mimi sina uwezo wa kushindana na ule mtu. Familia yetu haina uwezo ya kukimbizana na huu tajiri.
Yeah.
Mi nikakujanga, nikaambia mama yangu, chenye tutafanya ni wewe tutangoja Mungu.
Yes.
Hatuna otherwise. Juu tutafanya nini?
Yes.
Mimi nikarudi kazi yangu yenye nilikuwa nafanya Nairobi.
Mm.
Nikiwa hiyo hiyo wiki tu nikapigiwa simu na jirani.
Wako kwenu.
Ya neighbor akaniambia kuja nyumbani. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia kuja. Vile nilienda nikakuta mamangu mzazi. Unaona hii mkono, hii mpupa, babangu alimfunja mpaka akashika hii mpupa akaifuruta. Unaona?
What?
Akaifuruta sasa na akampea kisweta afunge hivi ndio watu wasijue nini inaendelea. Na anamwambia akiwa kwa watu anajikaza ndio wasinotice kuna nini. Sasa neighbor ndio aliona. Akaniambia mamako atakufia hapa. Mkono inaoza, aliguzia huyo rafiki yake.
Yes.
Mimi vile nilienda nyumbani. Sasa hii kumfunja, anamwambia rudi kwenu, hii shamba yote ishachukuliwa.
What?
Juu watoto wako si walipotea, hapa hakuna shamba ya unaweza kaa, rudi.
Yeah.
Sasa mamangu amekatalia hapo juu hana place anaweza rudi.
Hapo. Yes.
Nikaenda kumpeleka hospitali, ilikuwa too late. Yes, alitibiwa but ikawa anakaa ni kama mkono yake iko sawa. Unaona, mimi sikushinda kuulizia babangu nini, sababu juu ya ile hasira na ile kitu nakwanga umeweka kwa roho, juu ile vitu amewapitishia, unaweza kuta umemjibu vibaya na ni mzazi.
Yes. Yes.
Mimi nikanyamaza. Vile nirudi Nairobi, nikakuja kukakaa tu kidogo, sijui hii harakati ya usichana nini, si utakuja unapata mzee.
Ukapata mtu at least.
Nikapata mtu at least. Vile nilikuja nikapata mtu, tukaanza kukalishana.
Okay. Uka fall in love.
Vile tuli yeah, tukaanza kukaa pamoja.
Mm-hmm. Yes.
Vile tulianza kukaa pamoja, si utampeleka kwenu.
Eh.
Hata akaenda akakuta mama kwanza tulienda wakati ya mvua, akakwenda akakuta mamangu analala kwa hiyo kile chandarua.
Eh.
Amenyeshewa. Ndio sasa unajua huyo mzee wangu ni kazi ya mjengo alikuwa anafanya.
Yes.
Akanini akaenda akatafuta tumabati akakuja akashikanishia mamangu ka place anaweza ingiza at least kichwa aache kunyeshewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo harakati tukakuja tukapata mtoto, my first born msichana.
Okay. Okay. Uliona naye after umekaa how long? Ama kwa sababu ya shida uliona tu acha nipate mtu?
Nikiwa mdogo, nilikuwa mdogo, ile tulikuwa tuseme 21, nilikuwa 21.
Ndio nasema after mmejuana mlikaa naye muda gani?
Yeah. Hapana, hatukukaa muda tuseme miezi 2.
Ukaamua kuoa.
Nikaamua tu
Kwa nini uliamua hivyo haraka? Ni shida ama ah,
ni shida. Ni shida sababu mahali nilikuwa nafanya kazi ya nyumba,
yes.
nilikuwa natumika vibaya, nilikuwa nateswa.
Ulikuwa unateswa aje?
Nilikuwa nateswa kwa mwenye alikuwa ameniajiri ni mtu anajua kwetu.
Mm.
Ni mtu mwenye anajua kwetu, anajua maisha ya kwetu, mtu anajua yani kitu, yani ni neighbor kwetu. Sasa alikuwa anapata hii advantage sababu anajua kwetu vile kuko, hata kukulipa hakulipi, unafanyishwa kazi excess. Hakuna, yani unasikia akikwambia sasa wewe hata pesa nakupea nini?
Mm-hmm. What?
Unaona? Sasa nikaamua juu nimepata mtu ananisaidia, wacha niende tukalishane.
Mm. Yes. Ukaamua uende kwako.
Yeah. Vile nilienda kwangu, nikakuja tukapata mtoto, my first born msichana. Vile nilipata huyo mtoto, sikukaa naye sana. Nilikaa naye around 7 months, akapass.
Akiwa kwa tumbo ama kama umeshamzaa?
Kama nishamzaa.
Okay.
Alishikwa tu na joto ya 30 minutes. Hata 30 haikuisha.
Akakufa.
Hivyo, akakufa hivyo.
Wow.
Vile alikufa hivyo, kabla tumfikishe hospitali, akakufa.
Mm. Pole. It is well. Pole mama.
Vile alipass, kampeleka Kenyatta.
Mm. Pole. Mm.
Nilipeleka Kenyatta, nikaambia Mungu, sikubali huyu mtoto wangu juu ni mtoto wangu wa kwanza,
Yes.
nimwache huko.
Mm.
Nikaambia Mungu nipe nguvu niweze, nitafute mahali nimuweke,
Mm.
Nimuonange, niendange tu kumsalimia. Lakini haikuwezekana. Nikatafuta usaidizi, sikupata. Ikabidi nimwache huko.
Kwa hospitali.
Yeah. Vile nilimwacha huko hospitali, nikarudi. Tukakaa, tukaendelea na life. Nikapata my second born. Ingawa hako hai. But ikawa ako na shida ya heart.
Wow.
Vile alikuwa na shida ya heart, nikakuja nikapata, nikatafuta usaidizi. Juu huyo alikuwa almost kuenda. Kabisa, kupumua nini ilikuwa shida. Hangeweza kumeza kitu, kupumua ni shida. Nikakuja nikatafuta media fulani, sitaitaja. Ndio niweze kupata usaidizi mtoto aende surgery. Nilipofanya hivyo,
This well.
nikakuja kwa ile harakati ya kutafuta usaidizi ya huyu mtoto, nikaguzia story ya wale mandugu zangu walipoteanga. Juu nilikuwa na tamani sana kuwaona. Juu unajua tuliachana. Nikasema hapa ndio naweza pata at least nijue kwenye walienda. Ni ndugu zangu, niachange kukaa kama mtu mwenye hana ndugu.
Yes.
Nikakuja nikaguzia, hivyo ni kile harakati nikaelezea nini, nikaguzia nini hiyo ndugu zangu. Vile niliguzia, Mungu akatenda miujiza. Ikawa kuna watu wanajua kwenye wako, wanajua fulani ako mahali fulani, fulani ako mahali fulani. Wakakuja sasa wakaanza kurudi nyumbani.
Okay. Ushago.
Ushago sasa, ushago kwa boma. Juu unajua hata wao vile walifika walikuwa shocked. Wanakuta hata mama yangu hakuna mahali anaweza lima, hata kupanda tusukuma, hana place anaweza, yani hako tu, unaona? Sa vile bradangu mkubwa wetu sasa ndio alitangulia kukuja. Vile alitangulia kukuja, kufika nyumbani, akuja ako na ile furaha ya kuona mama yake. Ali mtu alikuwa anajitafutia, anajiasuria kivyake. Kuja akafika nyumbani. Vile alifika nyumbani hivi, alikaa, wacha nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Hii wakati wa hii ya kutafutia mtoto usaidizi aende kufanyiwa surgery, nilikuja nikaguzia hiyo shamba kidogo, niliguzia tu kidogo vile shamba yetu imenyakuliwa.
Yes.
Huyo tajiri mwenye alichukua hiyo shamba alinipigia simu yeye mwenyewe. Akaniambia, "Naomi, ukirudi tena," hata hakunisalimia, "ukirudi tena kuongelelea hii shamba ama kuitaja tena, nitawapanga one," sasa ananiambia na Kikamba, "nitawapanga one by one hivi juu, nipitange juu yenu." Na akarudia tena, "Hii shamba ukiiongelelea tena ama uifuatilie tena, nitawapanga one by one, nipitange juu yenu mkiwa hapo kwa mchanga."
What?
Alirudia mara mbili.
Wow.
Mara mbili.
Alitamka na mdomo wake.
Na mdomo yake mara mbili. Kwanza aliniita, "Naomi, hii shamba ukiiongelelea tena, nitawapanga one by one, nipitange juu yenu nikivuna mahindi." Akarudia mara mbili.
What?
Mara mbili hivi. Si kuambiwa na mtu kitu, yeye mwenyewe aliniambia.
Wow.
Mimi sikumjibu sababu mi namjua na ninajua huyo ni nani.
Yes.
Sikumjibu. Nilinyamaza, nikasikia tu mwili imetense. Hiyo kitu ikani affect sana. Nikajiuliza aje nikiwa peke yangu, hii yote tunafanyiwa juu ya umaskini. Sababu tungekuwa na uwezo hangetufanyia hivi. Hangepata hii advantage. Unaona? Nikajiuliza hiyo maswali peke yangu, nikanyamaza. Sasa after that, sasa hiyo kusema hivyo, si ndio ndugu zangu walianza kurudi. Huyu kijana yetu wa kwanza vile alirudi, alikaa siku 2.
Mbili.
Vile alikaa siku 2, Nyoka ilitoka from nowhere.
Yes.
From nowhere. Akiwa tu kwa boma. Ikamuuma hii mpupa, hii kampupa ya hapa. Na ikadisappear. Hapo hapo najua yeye ndiye alikuwa na mama yangu hapo nyumbani. Hapo hapo hakumaliza hata 5 minutes. Akatoa nguo. Na unajua nyoka ikikuuma, usipopelekwa hospitali Unakufa.
Unakufa. Yes.
Hakukufa. Haikuwa ile unaona ile una react juu ya nyoka. Alitoa nguo. Mtu amekuja akiwa sawa zote mbele ya mamake. Na hivyo hivyo ndio wazimu ilianza.
What?
Hapo.
So hiyo nyoka ilikuwa ya kumweka wazimu.
Ilikuwa ya kumweka wazimu.
Alitumiwa.
Alitumiwa.
Na ikamuuma life life.
Life life. Yeye akaiona, mamangu akaiona. Juu mamangu ananiambianga ilikuwa ya red.
What?
Na ikadisappear.
Na yeye akakuwa wazimu.
Hapo hapo akatoa nguo zote mbele ya mamake, akakuwa wazimu.
Jesus Christ.
Mpaka wa leo hii. The following day, kijana hetu watatu akakuja.
Yes.
Vile alikuja, hata yeye akakuwa shocked. Brother yake ndio huyu ni wazimu. Mamake kuangalia sasa, yeye unajua anaulizia mama, walikuwa wanakuja wakiwa salama salama kabisa. Sasa unajua mtu anakuja anaambia mamangu, mimi nilitoka nyumbani juu hii vita nini nini, but nimerudi mama. Vile huyo mwingine alikuja, mamangu akamuelezea, akamwambia sisi hatuna mahali tunaweza lima, unaona vile kuli happen, kulienda shamba ni yote tushanyang'anywa. Huyo brother yangu akalala hiyo siku alikuja. The following day jioni yake aliambia madhe anasikia Kichwa.
Kichwa.
Alimwambia tu nasikia kichwa inaniuma. Hivyo tu. Tukiamkia kesho yake ametoa nguo.
Amekuwa wazimu.
Amekuwa wazimu.
Huyo ni wa pili.
Huyo ni wa pili.
Na wametoka Nairobi wakiwa sawa.
Wametoka hii side za Kimana kujiasoria huku, mmoja alikuwa Matuu, mwingine alikuwa Kimana.
So wakifika kwa boma, shida inaanzia hapo.
Hapo hapo.
Huyu amefika kwa boma akaumwa.
Akaumwa.
Huyu amefika kwa boma kichwa.
Kichwa akakuwa wazimu.
What?
Sasa kwa soko yetu, brother zangu ndio natambulika wenda wazimu na waachanangi.
Wow.
Tukakaa, akakaa karibu siku 3 4. Sasa ule mwingine akakuja. Sasa vile alikuja, sasa huyu vile alikuja, huyu alikaa siku 3. Sasa akaenda akaface yule mwanaume. Unajua mamangu amemuelezea kwa hivi na hivi. Akaenda, si mwanaume ni mwanaume, akaface yule tajiri. Akamwambia, akamuuliza vile mamangu aliniambia yeye. Akamuuliza, hata kama ni roho inakaa haji, hata kama wewe ni milionea aje, ungetuhurumia, utuachie, hata uachie madhe mahali anaweza hata lima. Sisi ni watoto wa kiume, tutaenda wapi? Huyo mtu hakumjibu. Na brother yangu hakufika kwa boma kama yake ijaachilia.
Akakuwa pia wazimu.
Wazimu. Na nile Wazimu wanatoa nguo mbele ya mama yao.
Watatu. Jesus. So huyu tajiri ndiye anafanya hizi vitu zote.
Sasa unajua Ni huu tajiri.
What?
Ni huu tajiri. Wacha nikuambie, kama watu hawajuangi kama kuna kitu inaitwa uchawi.
Yes. Kwenu naye imezidi.
Hiko.
Kwenu naye imezidi.
Na hakuna kitu kibaya kama mko masikini na mnahangaishwa na tajiri.
Yes. Yeah.
Hakuna kitu kibaya kama hiyo. Ujue sasa brother zangu ni hivyo. Mimi madhe vile alivyoniambia sikuamini macho yangu. Nikasema acha niende niwaone.
Pole sana. Pole mami. Pole. Jikaze tu. It is well. Jikaze tu. Pole sana. Yeah. Tunajua ni uchungu but jikaze tu mami. Pole. Usijali, mambo itakuwa sawa.
Vile nilienda nikashuka kwa hiyo soko ya kwetu. Ukishuka tu kwa stage hivi, wao ndio walikuwa wa kwanza kuwaona. Ni kama aliwatupia ile pepo ya hawaachani, wanashinda wote watatu. Hawaachanangi, wanashindanga wote watatu pamoja.
Hayo mapepo yatamrudia.
Niliwaangalia hivyo, hiyo kitu ilini affect. Ikaniweka kwa depression sana. Juu nilikuwa natamani niwaone. Nimeanza kuregret. Ndio wamekuja wamekuwa wazimu wote.
Pole.
Sasa after that mimi hakuna kitu niliongea, nikanyamaza. Shida zikaanza kufuata mama yangu. Mama yangu unajua ni vichangi kitu. Ananiambia zile nyoka zinatembea hapo. Nyoka si kitu ati kitu ako kwa ndoto. Anakaa tu akiwa kwa nyumba hivi. Hii mlango kama iko wazi. Ndio hiyo kwa nyumba, lakini haitamuuma. Inakuja tu isimamishe kichwa imwangalie, idisappear, iende.
Nyoka.
Nyoka. Na mamangu juu tuko close sana na yeye, anifichangi. Hata juzi alikuwa ameniambia halali. Mi wacha nikuambie, juu niongee initoke.
Yes.
Alikuwa ananiambia halali sababu hizo mapepo saa ingine zinakuja kama wanaume. Unaona? Zinamkujia kama wanaume. I think mnaelewa vile nasema.
Yeah, zinalala naye.
Zinalala na yeye. Anakuwa sasa haezi lala. Unaona? Mpaka unasikia akiniambia sikuja unichukue tu nikae na wewe. Sasa unatamani ile unaweza mchukua, lakini atakuja akae wapi? Unakaa single room, uko na mzee.
Do you believe there is God?
Yeah.
Ukitoka hapa nataka uende kwa Apostle Lee, nitampigia simu ukiwa hapa. Utatoka tu hapo direct uende kwake. Then from there muanze kuomba, ushikane na yeye. Hizo vitu zitadisappear na huyo tajiri atatoka kwa hiyo land na atatoroka.
Amen.
Yes.
Amen.
Anatamani akuja Nairobi.
Yeah. Juu ili tuseme ile time unaona amenilia sana nikikuja akae huku siku mbili, unaona nakwambia hey, at least nimelala. Unaona?
Yes.
Unaona nakwambia at least nimelala. Juu hiyo time kuna wakili fulani alijitokezanga, niambia atasimamia hiyo shamba ifanye nini irudi. Lakini tangu hule mtu hiyo siku alipiga simu, aki hakuna mtu huyo wakili hakuongea tena. Akanyamaza, akanyamaza na akanyamaza. Hakuna kitu inaniumanga kuona binadamu anaweza hangaisha binadamu mwenzake na kutesa binadamu mwenzake.
Very bad.
Juu hiki kuteseka tunateseka ni binadamu. Unaona? Lakini mi huamini hata kama kwa hii dunia hatutakuja kupata haki yetu, Mungu aliye juu mbinguni atashughulika.
Atawashughulikia. Na ni very soon. Usijali.
Mi hiyo naamini hivyo.
Yes, very soon.
Juu
Usijali.
mimi hu feel bad, ni kama nakaa ni kama niko peke yangu.
Au brother zako anaenda kupona na ita take long.
Amen.
Wewe usijali. Tupe tu story tumalize. Unaenda kwa Apostle Lee leo.
Sasa kukaa vile nilikaa, sasa ikabaki mwenye sijui kwenye hako ni sistangu mkubwa. Tukakaa, Mungu akasaidia, nikakuja nikajua kwenye hako. Alikuwa mbali sana. Nilikuja nikajua kwenye hako kumtafuta, nikakuta hata mambo ndio ilimwendea baya zaidi. Kuja nikakuta sistangu, ukiona ametembea hivi ni mtu, lakini secreto nimebaki. Sistangu alikuja akaafektiwa na HIV.
Wa.
Najua alikujanga akapata mtoto. Vile alikuja akaolewa na ule mtoto, ule step dad akarape kale katoto kakiwa 13 years, akakapea HIV na akakapea mimba.
Ai. Kai. Wa.
Unaona? Sasa hii stress ya ugonjwa, mtoto wake amepewa ugonjwa na step dad amezalishwa, ika affect sistangu akakuwa hata yeye akili yake haiko vile.
Yes. Yes.
Juu hata mkiongea anakuuliza we ni nani na si mtu mzee, unaona?
Okay.
Si anakuuliza we ni nani nini na si mtu mzee, akili yake unakuta haiko sawa.
Yeah.
Sasa hii mambo yote imeniweka stress, depression. Lakini mi huambia Mungu kila siku asikubali hata mimi niingie kwa hii shida yenye hao wako nayo.
Yes. Yes.
Juu naona kwa watoto wa mamangu
Wewe ndio umebaki.
mimi ndio nimebaki.
Uko protected by the blood of Jesus.
Amen.
This well, sister. Things will be all right. Sijali.
Unajua hata chenye kinafanya nalia sana ni kuna kitu mi hujiuliza. Nilianza kuteseka nikiwa mtoto.
Yeah.
I'm 31 years, but unateseka. Unajiuliza ulifanyia Mungu nini?
Huyo ni adui. But adui sasa muda wake imefika. Atapack virako zake, atakusanya vitu zake aende. Na zitamkula yeye mwenyewe. Umekuja kwa the right people, usijali. Tutakuelekeza vile tutashughulikia issue yako, okay? Lazima upate pumziko. Asante kwa kuja kwa show yetu, maana tunajua unaenda kuwa sawa.
Hiyo kitu, hiyo maswali huwa najiuliza sana. Kila saa nikikaa chini namuuliza Mungu, kwani mimi uliniumba nitesekange? Ama niliniumba nitesekange kwa niaba ya watu wengine? Juu hii hapana.
Usijali, mambo itakuwa sawa. Jikaze tu, tutakuwa.
Kuna time mamangu ananiambia akipika chakula anakuta imewekwa jivu.
Hey.
Jivu imejaa, imewekwa. Unakuta akichota maji, amechota maji ameweka na mtungi. Si unajua ushago unachota na maji na mtungi unaweka, anakuta hiyo maji imejazwa mchanga. Hata maneighbor, hata kama kuna neighbor hapo ana watch, anajua chenye anasema, anajua ni nini yenye anasema. Unaona? Sasa mamangu anakuelezea unashindwa, utamsaidia aje? Utamsaidia aje?
This well.
Juu kama ni shamba alichukua, amefanyia mandugu zangu vile alifanya, si hata ape mamangu amani.
Haki.
Amani tu, ampe amani peke yake. Amemharibia watoto wote wameisha.
Tupe story umalize uende penye nitakutuma kwa apostoli.
After that, vile nimetoka kuona sister yangu nini, mi nikasikia hata roho yangu ijakuwa na roho ikawa sasa ma stress zinanisumbua kufikiria sana juu wenye nilikuwa natarajia nikuje kukaa na wao ndio hao, sister yangu ndio huyo. Sasa sina mtu naweza ambia hii iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ikawa wako hivyo. Mimi vile nilikuja nirudi sasa, nikarudi Nairobi kushughulikia huyu mtoto matibabu nini. Mtoto wangu akaenda surgery, shukuru Mungu akatoka akiwa salama.
Yeah.
Vile alitoka akiwa salama, nikaamua nipate mtoto mwingine. Juu ile kidonda ya ule initoke. Unaona? Nikajaribu kupata mtoto mwingine, Vile alibeba mimba ikafika 6 months, mtoto akapass akiwa kwa tumbo.
Wow.
Huyo ni wa pili. Ameenda. Akapass akiwa kwa tumbo. Hiyo kitu ikanipiga sana. Ikanipiga. Yaani niliuliza Mungu maswali mingi, mingi, mingi sana, mingi sana. Ilikuwa hata almost nikuwe siko hai.
Wow.
Kaenda Mungu akasaidia, nikaenda nikajifungua, akatolewa, nikabaki mimi nikiwa salama. Nikarudi kukaa ile mafikira ikawa bado inanisumbua. Nikasema wacha nipate kengine. Niache kufikiria. Kupata mwingine. Akafika 38 weeks. Akakufa akiwa kwa tumbo pia.
Huyo ni watatu.
Huyo ni watatu.
Wanakufia kwa tumbo.
Yeah.
Wow.
Akapass akiwa kwa tumbo.
Wow.
Wow.
It is well.
Unajua ukiwa, acha nikwambie, ukiwa mama kuna kitu kinakuanga uchungu kama ung'ang'ane na mimba, ung'ang'ane na mimba, uende kupush kitu hakuna.
Yes.
Na mimba, unajua hiyo harakati vile inakuanga.
Yeah.
Unaona? Ndiye alienda kujifungua akatolewa. Alienda kutolewa ndio nikagunduliwa niko na blood pressure na niko na sukari. Niko na blood pressure na niko na sukari. Na hii yote inatokana, mimi kwa mafikira yangu naona inatokana juu ile stress ya wale mandugu zangu ama pia ule anachangia. Juu ugonjwa zingine si za kawaida. I'm only 31 years. Kusuffer na hizi magonjwa zote. Sasa ujue niko na stress za hao mandugu zangu, niko na stress za hao watoto napoteza. Juu hao wote siwezi kuambia kuna mmoja naweza enda kuambia nilizika hapa, at least niendange kumuona. Hakuna. Hakuna hata mmoja hivi. Damu yangu yote naachanga hospitali.
Wow. It is well.
Watoto wangu wote naachanga hospitali.
Unaenda ukiwa na wao kwa tumbo, unarudi hauna.
Narudi mkono tupu. Sina ile uwezo hata naweza weka mahali. Niendange hata kuwaona ama kuwaekea maua.
It is well. Pole sana. Pole.
Mimi nasikia kama depression naweza nimaliza.
Utakuwa sawa.
After that ndio nikaendelea na matibabu hiyo sukari, blood pressure. Nasikia pia mamangu kule anakupea pressure juu anataka umtoe huko. Nakwambia wacha kuangalia nikiteseka. Unaona?
Yes.
Alikuja hii nikurudishe nyuma kidogo tu. Alikuja hii harakati ya hii mtoto wangu akienda hospitali. Akakuja mamangu hakuwa na choo. Maisha yetu yote ushago hakuwahi kuwa na choo. Akakuja mtu akamsaidia, akamchimbia kashimo hapo tu kando na hiyo nyumba, akamnini choo na akamsaidia na katangi juu at least mvua ikinyesha, juu unaona mkono yake haina nguvu. Aweze kupata tumaji juu ako peke yake. Kulala the following day alikuta hiyo katangi kenyewe kamekatakatwa kote yote.
Kachoka kwa chini, shimbo imefunikwa. Hana place sahi anaweza enda choo. Unaona? So mimi nakaa hivi najiuliza mamangu ananililia na mimi sitakangi kuona mamangu akiteseka. Unaona?
Yeah.
Naona nakwambia kimtoto wangu wewe umebaki tu naangalia. Siku mamangu aliniambia kuna siku mamangu aliniambia akikufa nisiwahi pigania hiyo shamba ati azikwe hapo. Alienda hata atupwe kwa maji, aende na maji kuliko awekwe hapo, ndio ule mtu asinifanye wazimu kama hao wengine. Na hii shida yote ingekuwa si babangu hivyo alifanya, hatungepitia hayo.
Yes.
Hatungepitia hayo. Ni babangu mzazi, lakini mimi simpendi. Simpendi kwa yenye ametupitishia. Juu angesimama kama mzazi aone hii inaweza leta hii madhara. Hatungekuwa hivyo. Unaona?
Yes.
Hatungekuwa hivyo. Kitu ingine kenye najua, Mungu wa maskini huwa halali.
Yes.
Ipo siku. Hata kama atachelewa aje, ipo siku.
Yes.
Atakuja.
Kweli.
Na atalipishia hii machozi yangu.
Kabisa.
Yote yenye nalia atalipishia. Sababu mimi hulia sana. Hii venye unaniona hivi, niko mjamzito.
Yeah, tunakuona, tunakuona.
Niko mjamzito. Tunajaribu kupata mtoto, niache kufikiria hao walienda. Na sasa hiyo mtu akikuona mwenye anakujua ukiwa hivi, nakuuliza Naomi, unazaanga watoto wa nini ukijua unazaanga wakikufa? Unaona, mimi hiyo swali uniuma. Hiyo swali uniuma nikijua sio kupenda kwangu. Najaribu bahati.
Tumia nyingine.
Najaribu bahati yangu. Unaona? Najaribu bahati yangu. Hakuna kitu nyuma. Juu hiyo swali ulizwa sana. Kuna mtu nilienda kwake. Nikamwambia, ni mama mwenzangu. Nikamwambia, aki, naomba unisaidie na 100 ninunue dawa hizi na meza za diabetes. Kaniuliza, Naomi, watoto unazaanga wa nini? Unajua tu unazaa wakikufa. Hiyo kitu iliniuma sana, nikamwambia sikupenda kwangu. Na juu wewe unazaa wakisurvive, ambia Mungu shukran, na umwambie pia mimi anikumbuke. Unaona? Juu kama hujawahi poteza mtoto huwezi elewa uchungu.
Yeah.
Mwenye niko naye ni mgonjwa. Najaribu ile bahati nipate kengine.
Kengine.
Nipate kengine. Unaona? Si kupenda kwangu haki ning'ang'ane 9 months nitoke mikono tupu, sio kupenda kwangu. Hata mimi upil vibaya. Saa hii mimba niko almost 27 weeks. Natumia shindano, sijui kama unaweza taka kuiona.
Sasa tueleze tu.
Natumia shindano ya kushukisha sukari.
Okay.
Najidunga kwa tumbo. Na meza glucomet. Pia niko na ulcers. Unaona? Na mimi damu yangu inakuanga blood group O, rhesus negative. Unajuanga hiyo usipodungwa shindano ya DD pia unaambulia patupu. Ndio nimefika ile time ya kudungwa ile shindano. Sina mbele, sina nyuma. Mwenye tegemeo yangu mzee wangu, hiyo siku kuna siku aliamka kwenda kibarua ya mjengo.
Okay.
Kawaida. Sababu aliniambia juu naendanga clinic inaitwa high risk clinic. Sasa ni 2 months sijaafia, hata ya diabetes sijaafia.
Hujapia.
Sijaenda. Juu unaona kuona gyno ni pesa. Kuona huyu mwingine wa sukari ni pesa.
Unaona, sijaenda. Akaniambia acha niende nitafute kibarua, nione kama nitapata hata kidogo, uende uone daktari.
Yes.
Vile alienda, ilikuwa siku ya Sunday. Nikapigiwa simu jioni, ameanguka kutoka third floor mpaka chini, huku kiuno kaachilia. Sasa unaona, huyo ndiye alikuwa anatafutia chakula, ako kwa nyumba, ni mimi anaangalia. Mimi nafanya kibarua ya kufua.
Yes.
Saa ingine vile niko hii hali, naweza enda kufuria mtu, presha ipande, nikute iko chini, sukari ipande, niko chini. Unaona, sasa mtu akinotice uko na hii shida na uko na mimba, ataogopa kukuitia kibarua, ataogopa juu kitu inaweza apenia kwako.
Job. Mm. Mm.
Huyu ni mzee anataka dawa, mimi nahitaji madawa, nahitaji shindano.
Mm.
Unaona, chakula ndio hiyo. Unaona, nyumba already tumekatiwa stima, tunakaa kwa giza juu sasa hatujalipa rent tangu mzee aumie.
Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Na ukienda kibarua unapata 300, niende ninunue madawa zangu, nikipata ingine ninunulie mtoto mzee za maumivu.
Mm. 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 Yes.
Mtoto wangu haendi shule, ako 8 years. Term one, term two hajaenda shule, atapelekwa na nani?
Mm. Mm.
Si hatuna kitu tunaweza mpeleka nayo juu ni school fees, hawezi enda, alifukuzwa, ako kwa nyumba.
Mm. Mm.
Unaona, ukikusanya hizo vitu zote, presha itakosa kupanda?
Lazima ipande.
Haiwezi kosa.
Mm.
Sukari haiwezi kosa kupanda.
Yeah.
Unaona?
Mm. Yes.
Na mimi sijui kama utaniruhusu ni face huyo mtu tena nimwambie.
Mm.
Naweza kuambia juu najua wewe ni wa mitandao utaona hii.
Mm.
Haki, guswa tu na roho ya utu, wewe ni binadamu.
Mm.
Hata sisi ni binadamu kama wewe.
Mm.
Guswa tu na roho ya mtu, jiulize kama ni watoto wako wanapitia haya juu yako.
Mm.
Ungefeel aje?
Mm.
Shamba tulikuachia, hatuwezi pigania, hiyo ni mambo ya dunia.
Yes.
Lakini juu unajua ni nini ilifanyika kwa madugu zangu, unajua kabisa, unajua ni nini.
Mm. Mm.
Please, warudishe tu wenye walikuwa, shamba tulikuachia. Ondolea mamangu hizo vitu zinamsumbua.
Mm. Usijali, hata this time hatutambembeleza kwa sababu yeye alifanya hivyo na anafurahia. This time ni yeye sasa atafanyiwa hivyo. Hizo vitu lazima zirudishiwe yeye na lazima sasa afeel the pain ambayo nyinyi mmefeel.
Amen.
So hata hatumbembelezi saa hii, sisi hatubembelezangi watu. Huwa hatubargain with the devil. No, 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 no. No, no, no. Hatu hatubargain. We cannot bargain with him. Yeye tu sasa ajipange. Maana Mungu yupo na sasa mambo yake chenye amekuwa akifanya one yote inaenda kumrudia one by one na anaenda kufeel. Na hiyo shamba atatoroka this time, atatoka mbio. December anaiacha hiyo 200K adai babako, sio nyinyi.
Sasa hiyo sasa vile imefika mahali akawa hiyo shamba anaenda anatafuta mtu wa mbali mwenye ajui historia hii shamba, anakuja anamuuzia, anatafuta mwingine anamuuzia, anatafuta mwingine.
Mm. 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 Yes.
Hiyo shamba sasa hii imebeba watu zaidi ya saba wenye wajui nini inaendelea.
Mm.
Nana atafuta mtu wa mbali anakuja anamuuzia, anatafuta mwingine anakuja anamuuzia, anatafuta mwingine anakuja anamuuzia, mpaka imefika kiwango last week mamangu akaniambia ilikuwa karibu usiku achomewe kwa nyumba,
Anakuja anamuuzia. Mm. Okay. Mm. Mm.
karibu usiku achomewe kwa nyumba.
Mm. Mm.
Unaona, mamangu anakufa kifo yenye hajui nini amefanya.
Mm.
Unaona, hajui vile chenye amefanya.
Mm. Mm.
Kitu ingine huyu mtu anapata advantage sababu ya umaskini.
Mm. Yeah.
Unaona, tungekuwa sisi maskini hawezi tufanyia hivi, lakini unajua maskini pia ni viumbe za Mungu.
Mm. Yeah. Mm.
Sisi sote tumepewa uhai na Mungu, tumepewa uhai na Mungu.
Mm. Mm.
Unaona, unakuta hii shamba sasa imebeba watu saba wenye wajui nini inaendelea.
Mm. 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 So wakijua ndio wanaenda ama kunaendanga aje? Kwa sababu watu saba wanauziwanga aje na mm.
Sasa huyu mwenye alitunyang'anya shamba, Alikuja sasa, si madugu zangu wamekuwa vile wamekuwa, si alikuwa amepewa na 200,000, akaenda akatafuta mtu, unashika, akaenda mtu wa mbali, akaenda akatafuta mtu, akakuja akamleta, si anamuonyesha shamba ni yake, kwenda kumlete, akakuja akamuuzia.
Mm. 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 Mm.
Huyo ni mtu wa mbali.
Mm.
Akaenda anaenda anatafuta mwingine pia, zile yani mbalimbali, mtu mwenye ajui hapo, lakini hana title, hana title deed.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Title deed inakuanga na mihango juu unaona ni ile shamba mliachiwa na kukaa, hana title.
Okay. Mm. Mm.
But kulingana mamangu huyo, yeye alimwambia yeye ni tajiri, title isimstue ati aona ati inimpee nguvu ati anaweza kaa hapo, ati title already yeye ashajua vile anaipata.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa sijui ni kutoesha alitoesha ingine, sijui vile kulienda.
Yes.
Sasa hiyo shamba imebeba watu saba, sita wenye sijui na mmoja sasa mwenye najua, mwenye alitunyang'anya.
Okay.
Yeah.
So hao sita wao pia wanakuja hapo kuclaim shamba.
Sasa unajua sasa hao sita nilikuja kujua baadaye watatu washajuana, wameuziwa shamba pamoja.
Oh, yes, yes.
Unaona? Sasa unajua hao sita sisi hatuwajui.
Mm.
Tunajua mwenye alitunyang'anya.
Yes, yes.
Unaona? Hao wengine babangu ako hai.
Babako bado ako uhai?
Babangu hako
Na yeye mwenyewe anakaa wapi kama akaa hapo?
akai nyumbani.
Mm.
Babangu akaangi nyumbani, anakaanga place inaitangwa Matuu huko ndani.
Ako na shamba ingine ama kunaenda aje?
Ah ah, anafanya kazi ya boma kulishia mtu, yani kulishia mtu ng'ombe nini, huko ndio anafanya. Sasa unajua huku hawezi kaa, unaona.
Mm. Mm.
Na akikuja anakuja usiku, anaacha kaa amenyorosha mamangu, anaenda kumchapa vita,
Mm. Wow.
kumchapa. Mamangu si mtu mzee, lakini hata kila siku huwa ananiambia
Mm. Yes.
ulale siku moja usikie siko,
Mm.
usiseme ati ni kifo ingine, ni ile maumivu mimi naumizwa kifua.
Mm. Okay. Mm.
Anakwambia kuja nipeleke hospitali, unashindwa utampeleka na nini yake,
Mm.
utampeleka na nini?
Mm.
Unaona,
Mm. Pole sana.
mimi siogopi kusema hivyo, lakini mimi Mungu anisamee, lakini nachukia babangu.
Mm. Mm.
Mimi babangu mzazi namchukia sana,
Mm. Pole.
nachukia babangu mzazi juu ile shida na hii kitu tunasafa.
Mm. Mm.
Juu hata nikuambie kitu moja, hata hii watoto wangu kwenda, maybe huu mtu anatumanga vitu wakufia kwa tumbo, nikienda kujifungua nikufe pia mimi, juu mimi ndio nimebaki nafuatilia.
So ni kama sacrifice huwa anatoa watoto wako.
Yeah.
Oh, lazima akufie kwa tumbo.
Lazima ni mmoja tu nilizaa nikakaa na yeye, hao wengine lazima waende kwa tumbo, na wanaenda tu umekaribia, unaona, ukuwa umekaribia tu wanaenda.
Mm. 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 Mm.
Na sasa hiyo pressure inapanda, unakuwa kujifungua ni yako na Mungu.
Mm. Bwanako kuanguka, unafikiri ni mambo ya kawaida?
Mimi sioni kama ni mambo ya kawaida, sababu ameishi, mimi nikimjua ameishi kujenga, nikijuana na yeye ameishi kujenga.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Mbona ni hiyo siku tu akaanguka?
Mm. Mm. Alikuwa fundi.
Mbona yeah. Mbona ni hiyo siku tu akaanguka, hajawahi anguka tena?
Mm.
Na ameanguka ile time kwanza. Hiyo siku nilikuwa nimeanguka mara mbili kwa nyumba juu ya pressure, juu nilikuwa nimekosa dawa, na kesho yake nilikuwa niende kuona gyno, unaona.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Ndio sasa hiyo time ndio ameenda akaanguka. Mbona akaanguka hiyo time? Hiyo si kitu ya hiyo si kitu ya kawaida.
Kawaida. Yeah, sio kitu ya kawaida hiyo.
Hiyo si kitu ya kawaida, na mi naona Mungu amekataa na mimi kukiwa na sababu.
Mm. Mm. Lazima uset wengine free. Mungu atakutumia wewe.
Yeah. Yeah.
Also babako, wakati mna grow mkiwa wadogo kabisa, hii pombe ilianza akiwa mdogo ama kulienda aje?
Mm. Mm.
Pombe ilimwanzia wapi?
Mimi nikigrow, nimemgrow nikiwa namjua.
Mm.
Vile unaona mtoto anajijuanga, mimi nimemjua akiwa mtu wa pombe na mtu wa vita.
Eh. Oh.
Ukifika tu kwa kijiji yetu, ulize story yake, utapewa.
Oh. So ni mtu yaani ni mtu tu kutoka kitambo amekuwa hivyo.
Nimejua nikiwa hivyo. Amekuwa hivyo, pombe, furugu.
What about other nini family members au uncle nini auntie?
Wako hivyo ama ni yeye tu?
Hapana, auntie ako na brother mmoja na sister mmoja, wale wenye pia hawashindaniangi na yeye juu wameshindwa na yeye, wao hawako hivyo.
So ni yeye tu.
Ni yeye tu.
Kwa hiyo boma yeye ndio mbaya.
Ni yeye, kwa hiyo boma tu ni yeye mbaya. Juu hii shamba vile ilini ango yangu, pia yeye alikaa ni kama anataka kuipigania ndio madugu zangu wapate mahali.
Oh.
Sasa na yeye sijui, hatujui nini ili happen. Alikuwa anakaa Mombasa. Mimi sasa huko msichana wake sasa ule ni kazini yangu. Ndio akaniambia babake siku hizi haongeangi na mtu. Aliacha kazi ni kutembea tu kwa barabara, mwenye ajui kwenye anaenda. Ndio ajaribu kuface huyu mtu. Akamwambia wacha kupata advantage ya hii boma. Unaona? Ile kubishana bishana. Yeye hatoi nguo kama mandugu zangu, lakini niamuke ashike barabara kama mtu anajua kwenye anaenda na ajui.
So alifanyiwa kitu.
Alifanyiwa kitu.
Kwa sababu alikuwa anajaribu kuwapigania.
Yeah, alikuwa anajaribu kutupigania.
Na sasa mtu ako like, hii shamba kuna hao auntie waliogopa pia.
Auntie ni mmoja.
Auntie ni mmoja.
Yes, auntie ni mmoja.
So pia wameogopa.
Yeah, huyo hata yeye ameoleka.
Okay.
Na yeye shida ni yangi. Mimi alinikalisha chini akaniambia huyu tajiri hakuna pia yeye hakuna siku ataishi kwa hii dunia milele. Na hata akikufa hiyo shamba yote hatawekwa nayo kwa kaburi. Unaona? Niache nishinde kuifuatilia, niangalie pia life yangu. Juu mimi ndio nimebaki at least. Kaniambia achana nayo.
Focus na mambo yako.
Focus na mambo yako kabisa. Na nikakaa chini nikaona acha ni focus na mambo yangu. Sababu huyu vile anatutesa.
Hawa brother zako ambao umesema wako kwa soko ni watatu, sio?
Eh, ni watatu.
Wako kwa soko moja. So wote wanatembeanga bila nguo.
Yeah.
Na wako mahali moja.
Ni ile ukuta hata kama mtu amevaa ni kale tule tumatambara twa kuficha huko.
Wa.
Yeah.
Yaani walitoa nguo kabisa.
Kabisa, watu walikuwa walirudi nyumbani wakiwa sawa, walitoa nguo kabisa kabisa. Na jioni ikifika tu saa 1 hivi wataenda nyumbani.
Wacha.
Sasa juzi 3 days ago Wazimu tu wanaenda tu warare hapo nje.
Wataenda nyumbani wakiwa sawa, wakiwa aje?
Unaona?
Yes.
Watalala hapo nje 6 asubuhi wataamka.
Waende soko.
Waende zao. Unaona?
Yes.
Na hiyo kitu imepea mamangu stress kuona watoto wako wakiteseka hii namna. Unaona?
Yes.
Unaona? Akaniambia juzi 3 days ago, akaniambia mmoja wakiwa tu hapo wamelala hapo nje. Nyoka ikakuja tu. Mamangu aliiona. Inakujanga inadisappear tu nje hivi. Sasa mahali ilikuwa imesimama kulikuwa na kimti, kimti kizito. Mmoja akashika hiyo kimti. Sijui alikuwa anafikiria huu ndugu yake mwingine ni hiyo nyoka ama alikuwa anafikiria aje. Kugonga aligonga hiyo ndugu yake hapa. Akampasua hapa. Hapa. Sasa mamangu aliniambia kulingana yeye alikuwa anafikiria ni kama huyu alikuwa anagonga ile nyoka. Yeye anaona ni nyoka anagonga, lakini akagonga ndugu akagonga ndugu yake.
Ndugu
Unaona?
Yeah.
Yeah.
Sasa hii huo naomba.
Yeah, mimi huwa naomba.
Umeokoka kwanza?
Yeah. Mimi huwa naomba.
Okay.
Juu kama si maombi singekuwa.
Okay.
Singekuwa, yeah.
Saa hizi umekaa kwa ndoa for how many years or for how long?
Nimekaa almost 10 sababu niko 31 na niliolewa nikiwa almost 21.
So umekaa 10 years kwa ndoa. Unajua kwa kina bwana?
Yeah, nakujua.
Huwa unaenda?
Yeah, huwa naenda.
Wanakuchukuliaje huko ama wanakubebaje? Kwa sababu hizi vitu zinakufanyikia sio za kawaida, kupoteza poteza watoto.
Kwa mzee, saidia kwa mzee wangu, naweza sema mimi hao watoto wote nimepoteza. Juu nikipoteza nakaa hospitali sana, hakuna mwenye ashai kuja kuniona. Hata kuna wenye wako karibu Ruiru wapi, hakuna mwenye ashai kuja kuniona. Huyo first born wangu, hiyo time nilikuwa nasunguka nikitafuta usaidizi niweze kumzika, mzee wangu alipigia mamake mzazi. Akamwambia juu mtoto nilikuwa nimezaa mamake, my mother in law. Akamwambia kumefanyika hivi na hivi na hivi na hivi, fanya nini? Kuja. Akakuja, but hakukuja kwenye alikuwa anakaa.
Akakuja kwa msichana yake. Hakukuja kuniambia pole, na ujue mzee ndio amestruggle akatafuta fare akamtumia akuje. Hakukuja kuniambia pole. Hakukuja kutaka kujua nini ili happen kwa ule mtoto. Mimi naweza sema kwa hiyo boma nimeikaa juu ya mzee. Tunateseka na yeye, anajua chenye napitia, but kwa familia au watoto wote hakuna mwenye hata ashai kuja kuniona hospitali. Hakuna.
What?
Juu huyu mwenye amekufia kwa tumbo akiwa 38 weeks, nimekaa hospitali almost 2 months juu sukari na pressure ilikuwa imekataa kushuka. Nilikuwa nimefura mwili kabisa. Unaona, hakuna hata kukuja kujua mtoto mwenye ako kwa nyumba kanakaa na nani, kanafanya nini.
Yes. Yeah. Yeah.
Hakuna. Mimi hakuna. Hakuna. Hata hiyo miaka yote hakuna mwenye ameenda kwetu.
What?
Yeah.
Watu wakina mzee wako hawajaenda kwenu?
Yeah, but mzee anajua kwetu.
Okay.
Yeah.
So ukiangalia kwa hii boma, mzee anakupenda na anakushikilia kila njia.
Mi naweza sema hakukosangi ile furugu, but
Yeah. Yeye ako upande wako.
yeye ako pande yangu sababu unaona nikigonjeka kama hiyo time ya watoi, kuna time alikuwa anatoka huko mguu anakuja mpaka KU. Juu hana fare, hana namna, hana nini, lakini lazima akuje kuniona juu tumeteseka sana na yeye.
Okay.
Kuna time hata tulikuwa tunaenda kwa jirani, kwa neighbor hivi. Kwenda kwa neighbor unaenda jioni ndio mpate chakula. Tunaenda na yeye, tuko na huyu mtoto. Mnapewa chakula githeri yenye imeganda imeharibika. Inabidi tukuje tuoshe, tuikarange, tukule. Unajua mtu akiwa na mimba kuna kitu itakushinda kukula.
Yes.
Unaona? Mimi kama saa hii mimba vile niko na diabetes, mi kuna ile chakula unaambiwa kula hii, kula hii, huwezi kula. Ukipimwa damu yangu iko 7, niko mimba, niko diabetes, niko pressure. Nini itakuja kwa akili yako?
So ni mzee mzuri kulingana na wewe.
Yeah, kulingana na mimi.
Anakushikilia na hajai kuacha hata ukiwa mgonjwa.
Yeah. Yeah.
So hata watoto wote wakikufa yeye amekuwa na wewe.
Mimi hawa watoto wote wakikufa, juu mimi alinioa bila mtoto.
So amekuwa na wewe, amesimama na wewe.
Mimi amesimama na mimi.
Tunamsalute.
Yeah.
Tumpe salute watu wetu na tumpigie makofi.
Yeah.
Right now, umesema mzee ako kwa nyumba, amelala, ameumia. So wewe ndio unamtibu ukiwa hivi?
Mimi nikiwa hivi, nikienda nipate kibarua, nitakuja ninunue dawa na za pain. Za pain sababu aliambiwa lazima apigwe nini x-ray, sijui aliita x-ray ya mgongo. Unaona, lazima apigwe x-ray ya mgongo na kichwa. Juu kichwa aligongwa but haijafura, but analia ndani anasikia anasikia uchungu.
Uchungu.
Lakini watu wa kwao nishawaambia hakuna.
Wameteka action gani by the after umewaambia?
Hakuna na saa hii tangu aumie ni almost 3 weeks na hakuna.
Unafeel wewe ndio sababu maybe wakuje kwa hiyo nyumba ama?
Mimi sasa sijui. Unajua hata kama ni kweli mimi sababu mimi sijawahi kosana na wao, lakini huyu ni mtoto wao. Mimi hata nipigie hata kama ni brother yake ama sister yake simu, mwambie aki leo tunalala hivyo, nisaidie tu hata na 100 ninunue chakula.
Yes, ndio.
Sijaweza enda kibarua sababu ya vile na feel, nasikia vibaya. Hakuna mwenye atakupea.
Okay.
Afadhali niende tu, naenda kwa neighbor, niende namwambia. Kama hana namwambia niwekee basi ya kupea mtoto.
Mtoto.
Tunakuja aniwekee nikuje nipee mtoto, mimi nikaa hivyo. Nikikaa hivyo nayo uko diabetes uko nini, sukari inaanza kushuka. Unaona?
Yes.
Unaangalia mzee hapo, mnakuja mnaambiwa kama jana. Landlord alikuja akasema nimevumilia sana. Sasa mtabidi mfanye nini? Mtoke. Nikamuuliza, huyu sasa mzee nitabeba aje, nitatoka niende wapi? Si nieleze sasa tutalala hapa nje, kuna mvua. Nitafanya nini? Niko hivi. Unaona?
Pole sana. Mambo itakuwa sawa, tunaamini.
Tena nikwambie, unaweza tesekea kwa hii dunia.
Unaweza tesekea kwa hii dunia, yani ufikirie mambo ingine. Mimi kama saa hivi vile niko hivi na hii hali yangu. Unaona nikikosa hiyo shindano. Sababu utaenda hii sindano yusi kwa chemist. Ni uende uone gyno akuandikie, akuchenjie dawa. Nikikosa, nini inakujanga kwa akili yangu? Najiulizanga aje. Nikifunga macho kama leo, nikose kuamka, huyu mtoto wangu atabaki na nani? Mwenye niko na yeye. Mamangu mimi ndio anaangalia. Atabaki na nani? Unaona, naambia Mungu haki usikubali. Naambia Mungu tu asikubali. Sababu hiyo kitu nikujia sana. Na huyu mtoto wangu huwa ana feel vibaya akiona nimeanguka kwa nyumba. Anakuangalia analia. Uliza mom.
Pole sana.
Na siku aliuliza mom, kwani kila saa wewe unaanguka na unaanza kulia, huwa na feel bad nikiona ukilia, unaona? Si inabidi ujikaze. Lakini hata ukijikaza, mimi kama binadamu yenye nimepitia, sidhani kama kuna mtu kulingana na hiyo miaka yangu na yenye nimepitia. Mungu hata anafaa nihurumie, ikuwe enough.
Mungu yupo.
Ikuwe tu enough.
We, pole sana. Tu, pole sana kwa wale ambao umepitia. Hukuchagua uzaliwe pale.
Kweli.
Wewe ulijipata.
Kweli.
Na hukujitakia yale ambayo yanakuhapenia.
Kweli.
But kwa sababu kuna Mungu, mambo itakuwa sawa.
Amen.
Tunaamini Mungu yupo na atatumia watu kukuinua, kukufanya ukae maisha nzuri. Na ninaamini hata wale ambao wanakutazama hapa, wako hapa, hiyo matibabu, hiyo sindano na rent na nini zitashughulikiwa. Maana naamini Mungu atatumia mtu mmoja ama wawili kubadilisha maisha yako, na mzee ataenda hospitali na atatibiwa na mambo itakuwa sawa.
Amen.
So kukuja kwako huku hujakosea. Sawa eh? Nitataka tu kimaliza show utaenda kwa Apostle Lee, then hapo pengine tutaachia Mungu, maana naamini Mungu yupo. Now tukimalizia kwa dakika tu moja mbili. Maybe mtu ako like KG, tungependa to support our guest ama our sister. Maana sisi wa Kenya tunapendana. Unaona hata kama Eriko pia anasemanga team sisi kwa sisi. Yaani tunasaidika sisi wa Kenya kwa wa Kenya, si ndio? Maybe mtu angetaka kusimama na wewe kwa njia moja ama nyingine, ama kutaka kuongea na wewe, atakupata wapi ama atatumia namba gani?
Mimi wa Kenya wenzangu wenye mnanitazama kwa hii channel, mi naweza waomba kwa unyenyekevu. Kama uko hapo, wacha tu nijiongee.
Yeah, okay.
Kama uko tu hapo, unaweza tu ni support nipate madawa, shindano, mzee wangu aende hospitali. Kama uko hapo unaweza ni support pia na nguo za newborn, juu naamini sitatoka mikono tupu. Naamini Mungu hako, nitatoka na mtoto. Namba yangu ya simu ni 07 99 47 40 99. Yeah.
Rudia.
07 99 47 40 99.
Okay.
Yeah.
Shukran sana kwa kukuja huku kwetu na tunakuombea sana Mungu akulinde na kupitia kwako tutasaidia wale wengine na watakuwa sawa.
Yeah.
Iko siku utakuja hapa ama utarudi hapa kusimulia ukuu wa Mungu, si ndio?
Kweli.
Wewe amini Mungu yupo. Yale ambayo umepitia Mungu ashaona, na kama unaombanga maombi yako Mungu ashasikia.
Amen.
So tunashukuru sana na tunakuombea baraka.
Amen.
Also, I want to say thank you so much for tuning in. Kama uko mahali pale nje wapi na una feel unaweza support our sister, please make sure you support her kupitia kwa hiyo nambari ambayo amesema na pia iko pale kwenye comments. Wacha tu support our sister na utabarikiwa sana.
Wacha tumsupport hiyo rent, arrears, kama niyo matibabu nini, nguo za mtoto nini, tumshughulikie, na pia mimi nitamdirect to the right person mwenye atamsaidia na mambo ya spiritual war, spiritual warfare. Nitamdirect, na tunaamini hiyo shamba watapewa hivi, warudishiwe hivi, waambiwe chukueni shamba yenu, hatutaki.
Amen.
Na tunaamini watajenga, nao mandugu zao watarudi sawa, watatoka kwa streets na watapona na watarudi waanze kufanya kazi, wajenge familia, na hiyo nyumba na hiyo familia ikae vizuri, ijenge maboma pale na wakuwe a happy family, waenjoy maisha yao. Maana remember, the devil came to steal, to destroy and what? Malizie hiyo ingine kama unaamini, unajua neno la Mungu, na tunaamini sasa ni time of restoration. Hii familia itakuwa restored. Tunaamini hii familia itakuwa sawa. Prayer zako, support yako, usaidizi wako yenye utatoa kwa ajili ya huyu sister itakuwa wa faida ama itakuwa of help kwake. So do that na God atakubless. Kama unataka kushare story pia wewe, tumia nambari yetu 0712 77 6576 ukuje ushare your story hapa kwetu, na hapa hatulipishi mtu kukaa hapa kushare story ama kuongea na sisi, ni free. Lakini kama kuna yenye wanalipisha tuambie, maybe sio AKG na maybe kuna ingine hatuelewi. So I salute you all as I sign out. Thank you so much for watching. We love you. Let's meet in the next video, interview ama story. Nita sana. Bye bye. See you.